Leo ningetaka kuangazia suala la mauaji ya wanawake watetezi. Kufikia juzi tarehe 3 ambapo mwenzetu Elizabeth Ekaru aliuawa kule Isiolo, idadi ya kina mama watetezi hasa wale wanaotetea masuala ya ardhi na mazingira imefikia 3, na kufikia wakati huu hao wengine wawili bado hali yao inachunguzwa. So tunaomba serikali kwamba waharakishe kuhakikisha kwamba suala la Elizabeth, wenzake wawili ambaye mmoja ni Esther Mwikali na Joanna Stutchbury ambao wote walikuwa watetezi wa mazingira na mashamba, imeweza kuchunguzwa na kufikia kikomo.
Ukiwa unatetea haki, kuna watu hawapendelei na wameona kwamba wanaweza kufanya lolote watakalo na serikali isifanye chochote. Kwa hivyo tumeanza kuwa waoga, na tukiwaoga sisi, ni nani atatetea wananchi? Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kujitokeza kulinda human rights defenders na iwalinde Wakenya wote ili kuweze kupatikana haki. Sisi tunasimama kwa haki, kila mwenye haki apate haki yake, hatutaki dhulma kwa mtu yoyote.
I only want to add Kenyans that a time has come when we need to come out and think and make an informed decision on what kind of caliber of people are supposed to lead this country. And on that note, I want to request Kenyans to be very vigilant and also to come out to speak for ourselves, because it is only us who can protect ourselves.